Waziri wa Utalii Najib Balala amesema kuwa wizara yake inaweka mikakati ambayo itaimarisha utalii wa hapa nchini. Kulingana na Balala, mikakati ambayo inalenga kuwawezesha watalii wa humu nchini kuzuru maeneo tofauti ya nchi inafanyika kwa bei nafuu. Akikiri kuwa utalii haujapewa kipaumbele na Wakenya, Balala alisema kuwa suluhu litapatikana iwapo washikadau wote na wamiliki wa hoteli nchini watakubali kuwa na kikao. Aidha, amedai kuwa baadhi ya masuala ambayo yamezungumziwa katika mkutano huo ni ushirikiano baina ya sekta tofauti husika ili kutafuta mbinu za kupunguza gharama ya utalii. Balala aliyasema haya wakati alipokuwa akizindua mkondo wa 19 wa kampeni ya kutembea Kenya ambayo inadhaminiwa na General Motors hapa nchini kupitia magari yao ya Chevrolet na Viva Energy, shirika ambalo linamiliki Shell Energy. Hadi sasa kampeni ya Tembea kupitia shughuli hiyo ya fedha ambazo imefaulu kukusanya katika mikondo hiyo 18 imefadhili kununuliwa kwa vitanda 1300 vya hospitali za umma. Kupitia balozi wake ambaye ni mtangazaji, kampeni hiyo inatazamiwa kuongeza idadi ya mikondo ijayo.
It is a substantial market we have realized in the last couple of years during our difficult times. We are going to invest heavily through KTB to capture this market. And we are telling the industry, don't ignore this market. This is a resilient market that is committed and patriotic to the country and to the economy. And this market will always be there as a loyal market if you nurture it properly. And not only try to give substandard because it's local. It must be that international standard like any other international visitor that comes into this country.
The tourism industry in Kenya needs to stop looking at the domestic market as a last-minute market when the international tourism markets dry out for reasons that we're aware of. I think as the Kenya Tourism Board, we recognize the importance of developing a sustainable resident or domestic and regional market. And in so doing, I think it's very important that we carry on with these kind of initiatives. I think the Maina Kageni road trip is a classic example of a innovative product that has helped to support stimulating the tourism industry for the domestic market.